Sikizeni bwana, nimesikia.
Guys, nakwambia yameharibika, mambo sio mazuri. William Ruto amebakia in a dilemma in Kiambu County. Kiambu County wame erupt, wameamua William Ruto aende term moja. Na William Ruto, unajua kenye imemtoa Nairobi State House akaenda pale Mlima Kenya, Kiambu County, ilikuwa ni kutambua kama KIMANI ICHUNGWA and Professor Kithure Kindiki bado wako na usemi pale. Majibu ni kwamba hawa majamaa wote wamekataliwa na Wakikuyu. Wakikuyu wameamua kukataa stori zao. Na that tunajua William Ruto ameona Gladys Wanga kiendorse huyu Hassan Joho kudeputize William Ruto 2027. Sasa William Ruto amechukua jukumu ya kwenda pale ili kudadisi kuona kweli kama Professor Kithure Kindiki amejaribu kurejesha wachache kurudishia William Ruto. Ukweli ni kwamba Professor Kithure Kindiki ameshindwa. That's why Hassan Joho anawekwa kudeputize William Samoei Arap Ruto. William Ruto ameconfirm mwenyewe wakati amekuwa heckled yeye na KIMANI ICHUNGWA in Juja constituency, Kiambu County. Kiambu County, KIMANI ICHUNGWA anatoka pale Kikuyu constituency. Sasa nataka ujionee maneno wewe mwenyewe. Yaani sasa nikasema si KIMANI ICHUNGWA ataangushwa kwa sababu kuna wale wanamvuta kutoka juu ya gari ateremke hapa chini. Kuna wale wako mbali pale wanasema ashuke chini, na huku heckles zinaendelea. Yaani nikasema huyu jamaa si ataangushwa. KIMANI ICHUNGWA akaanza kuwa na wasiwasi, anaongea anaangalia miguu, anaongea anainua mguu, kwa sababu wananchi wanajaribu kumng'ang'ania ili ashuke chini. Yaani jamani, wananchi wa Kenya wameamua. Wakikuyu nilikuwa nawaaminia kuanzia kitambo. Mkipiga block huwa mnapiga block. Niliwaamini. Asanteni sana kufanyia William Ruto kitu mmemfanyia. Asanteni sana. Sasa William Ruto ukweli ni one term. Juu kama Mlima Kenya ilimpatia 85% 2022. Na saizi jamaa anakuwa heckled. KIMANI ICHUNGWA anakuwa heckled. Governor Wamatangi ana outshine President William Ruto in Kiambu County. Unajua wewe umeshaiona mtu amemobilize crowd, then ni mtu anatokea huku nyuma anakuja outshining yule jamaa amemobilize your crowd, anakuja outshining him. Yaani watu wanaanza kusifia Wamatangi mbele ya William Ruto, na hii crowd ni William Ruto amelipia. Wewe ushaiona kitu kama hiyo? Nataka ujionee wewe mwenyewe bwana. Mambo yamechemuka. Hey. And show me like video tafadhali ilifikie watu wengi. Asanteni sana. Wale wageni wote and show mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza tu alama ya subscription ukiwa Facebook and TikTok, and show na tufollow ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Unajua leo wananchi wengi wamekuwa wamefocus kuangalia mambo ya NDC upande wa Nairobi County, ya Linda Mwananchi na Linda Ground. The truth is that without knowing that even William Ruto kama rais wa Jamhuri la Kenya ako upande wa Kiambu County. Ameenda pale tour yake na wananchi wanafaa kufanya nini? Kuangalia William Ruto amefanya nini ndio apewe second term. Sasa nakwambia Governor Wamatangi ndio alianzisha hii maneno, kwa sababu sasa amepanda juu. Rais William Ruto anangojea kuona Wamatangi akisema kwamba mnapatia William Ruto second term, haoni. Mnapatia William Ruto second term. Alingoja, alingoja akachoka, kaona Wamatangi sasa it's like anajifanyia campaign. Hata huwezi guzia kitu William Ruto amefanya pale Kiambu. Angalia maneno.
Vile vile iko
Ya shida. Na kwa hivyo tunasema sisi roho yetu tunataka kazi mbele, ama namna gani jameni? Si ni kazi mbele? Tuko na mambo mengine haya, wacha tuone haya. Wana Kiambu oye! Wana Juja oye! Rais, leo ni siku yako. Mimi ni kijana wa ground, hata mimi nakaanga hapa na hawa wazee na vijana na wamama. Kwa hivyo mimi nitarudi kuongea nao mambo yangu ile niko nayo ya maendeleo. Hiyo sitaki. Siku ya leo ni yako, siku ya leo ni yako. Na kwa hivyo sasa wewe yako yote rais, utaambia wananchi wa Kiambu, mimi tunakanga pamoja na nyinyi, ama namna gani jameni? Wangapi wako na Wamatangi hapa? Watu wa Wamatangi hoye! Wacha niwaulize swali.
Moja, niwaulize swali moja hapa kwa kaunti, serikali ya kaunti, wakati rais amehesabu ile kazi serikali kuu imefanya, nayo serikali ya kaunti imefanya kazi, Wamatangi anafanya kazi. Hebu tuone wangapi wanasema wakati amefanya kazi. Niwaulize ya mwisho, niwaulize ya mwisho, ikifikia mwaka wa 2027 mtakumbuka Wamatangi? Haya, sasa Mungu awabariki, awatende vyema, tuko pamoja. Rais tu ile kitu nitakushukuru, hiyo barabara ya hiyo Kimbo Matangini imetusumbua, tunasema asanti. Barabara hii ya Nyashamba imetusumbua, tunasema asanti. Kuna hiyo imetoka pale Witeithie imeenda mpaka pale kwa pale Thika, tunasema asanti. Alafu rais, tuko na shida ya sewer pale Juja Town. Ikifurika hawa watu tunawatoa kwa boat. Tusaidie na sewer hiyo mahali pale Juja. Level 4 hospital ambayo nimejenga hapo, ikinyesha watu wanahamishwa, Your Excellency. Kwa hivyo ukitusaidia na hiyo sewer ya hapo, tutasema tunashukuru. Sisi ni watu wa kazi na hatuna shida na kazi, hatuna shida na maendeleo, Your Excellency. Mtu asiseme ati Wamatangi anapinga maendeleo hapa. Wamatangi anasema maendeleo iendelee, ama namna gani jameni? Wacha tuone watu wa Kiambu oye! Watu wa Kiambu oye! Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.
Basi.
Kuja hapa tu. Huyu ndio majority leader wetu hapa. Haya, pigeni Mucheke makofi. Mucheke ndiye majority leader wetu hapa, watu Mwiheri. Huyu ndiye mwenye area, MCA wa area, Your Excellency. Haya, Mwiheri na pigeni Mwiheri makofi.
Ikawa sasa ni kama haitoshi, William Ruto amekuwa outshined na huyu governor Wamatangi. Umeona kweli akiguzia eti mupatie Rais William Ruto second term? Hakuna. Hey, Kimani Ichung'wah anajaribu kuongea, nakwambia, ikawa ni kama sasa wananchi wameguzwa, wanaangalia pale Nairobi, Edwin Sifuna amefungiwa. Hakuna wananchi kuingia kwa NDC ya Edwin Sifuna. Police officers wamecover kila mahali. Nakwambia wananchi walijam, heckling Kimani Ichung'wah kama kitu ingine. Angalia.
Usitaje rais. Usitaje rais wewe, kasia wewe. Jaribu taja rais hapo wewe.
Na hiyo crowd yote hiyo ilimobiliziwa na Rais William Ruto, ikiwemo kina Kimani Ichung'wah. Hao ndio wajumbe walitumwa kumobilize hiyo crowd. Sasa wamekuwa heckled wenyewe. Unajua mnasanya watu eti mtawapatia pesa, then baadaye hao watu wanawaaibisha. Now, nataka uangalie William Ruto anaongea, then wananchi pia wanaendelea kuongea. Sasa hata hawataki kusikia story anawaambia, juu wanajua ni lies usiku na mchana. Can you listen?
Tutasimama pamoja. Watu wa Kiambu, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua senator na gavana na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nawauliza, kiongozi mnamchagua kwa sura yake ama kwa kazi yake? Sura ama kazi? Sura ama kazi? Ukabila ama kazi? Fitina ama kazi? Matusi ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake?
Si mimi William Ruto nitakuja niseme kazi yangu ya stadium, ya affordable housing, ya markets, ya hostels, ya barabara. Si wengine pia watakuja waseme yao? Si nyinyi mtaamua ama namna gani? Watu wa Kiambu, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hebu nione two term ya Kiambu, nione two term ya Kiambu. Sikizeni bwana, sikizeni, sijui kama tunaelewana. Nimewaambia wale jamaa wengine watafute sera, wakuwe na mpango, wakuwe na maono, wakuwe na ajenda, wawache matusi, wawache ukabila, wawache chuki, wawache kugawanya Wakenya, watafute sera. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na wakiendelea na matusi, mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness, nitawazamisha mbaya sana. Tunaelewana? Si walikuwa wananiletea fitina juzi, "Oh, William Ruto amekonda." Oh, sasa hawa mimi nikawaambia endeni mjiangalie kwa kioo, wacheni fitina. Tuendelee ama tuendelee bwana? Nikawaambia nyinyi kama mnatafuta vile ya kupunguza weight, punguzeni chakula na muende gym. Na hiyo sio matusi, hiyo ni advice. Ama namna gani? Tuelewane. Na wasianze maneno ya wizi because wao ndio wezi sugu sana Kenya. Shamba ya Ruaraka waliiba, mali ya ndugu zao wameiba, mali ya wajane wameiba, mali ya mayatima wameiba, mali ya NYS wameiba, mali ya wananchi wameiba. Alafu mnatuambia wizi. Wizi gani? Nyinyi ndio wezi sugu bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia wale jamaa, please, punguzeni kiburi, punguzeni matusi. Mambo itawalemea mkiendelea vile mnaendelea. Na mimi niko tayari, kwani nyinyi mkipima, watu wa Kiambu, mkipima kwa ile kundi ya hawa watu wenye kiburi mingi na madharau na hiyo, iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Mtu mwenye hana ajenda, hana mpango, hana maono, hana sera, huyo ni mtu wa kushindana na yeye? Ndio mimi nawaambia, and I am speaking from Kiambu, niwaeleze, mimi sitawaruhusu mupotoshe wananchi wa taifa letu la Kenya na ukabila na chuki na fitina. Hamutafaulu, kwa sababu mimi nitakabiliana na nyinyi, mtashangaa. Sijui kama tunaelewana bwana. Unajua kuna watu wananiambia ati nisijibu hawa watu, lakini kuna maneno ya Biblia, kuna maneno ya Biblia, Methali 26 mstari wa 5 inasema, mtu mjinga umujibu kwa ujinga yake, la sivyo atakuwa na kiburi akifikiri ya kwamba ako na akili. So hawa watu